Wana wa Mungu na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Katika majira yetu haya ya Kwaresma tunaendelea kutafakari kuhusu siri iliyojificha katika msalaba wa Yesu, katika mateso ya Yesu. Nilianza kwa kusema kwamba Yesu anaita mateso yake na ya ubatizo, kama ambavyo yameandikwa katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 50. Anasema hivi: lakini nina ubatizo unipasao kubatiziwa, nami nina dhiki kama nini hata utimizwe. Tuombe. Baba, tuko mbele yako tena, mimi pamoja na mwenzangu, tunapotafakari wema wako uliouleta kupitia Yesu Kristo, na hasa kupitia sadaka aliyoitoa Yesu Kristo mwenyewe kwa ridhaa yake kwa ajili ya maisha yetu sisi. Baba, sisi hatujui kiwango cha mateso ambayo tungeyapata kama Yesu asingalikuja, lakini sasa tunakurudishia sifa na shukrani ya kwamba ndani ya msalaba huu hatuna sababu ya kuona aibu. Ndani ya msalaba huu hatuna sababu ya kuona fedheha, kwa sababu Yesu amebeba aibu yetu, Yesu amebeba fedheha zetu. Na kwa hiyo tunakuja mbele zako Bwana kwa shukrani kwa ajili ya damu iliyomo ndani ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika mbele zako kwa ajili yetu sisi. Na kwa ujasiri wa damu hiyo Bwana tunakuja kwako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante tena tunapoendelea kutafakari, lakini pia kujipanga kwa ajili ya maombi haya katika majira haya, tunaomba Bwana wema wako ukapate kuwa pamoja nasi katika jina lako takatifu naomba na kushukuru, amen. Wapendwa wana wa Mungu, tunatafakari kwa habari ya Kwaresma, ya mateso ya Yesu, lakini pia msisitizo ambao napenda kusisitiza, nilisema kwamba nitaongelea vitu kama vitatu. Nitaongelea kuhusu mateso ya Yesu kama dhana ya ubatizo, lakini pia ubatizo kama dhana ya vazi. Na nilisema katika kipindi kilichopita ya kwamba Yesu alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji, lengo lilikuwa nini? Lengo lilikuwa ni kwamba Yesu avikwe. Kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 27 inasema hivi: maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mumemvaa Kristo. Ninyi nyote mliobatizwa mumevaa. Ubatizo unakuvika. Ubatizo unakuvika. Kwa hiyo ukibatizwa katika Kristo unavikwa Kristo. Ukibatizwa katika Kristo unavikwa Kristo. Kama ubatizo unakuvika kitu. Kwa hiyo Yesu alipobatizwa alikuwa anavikwa nini? Kwa sababu yeye alivuliwa utukufu wote mbinguni. Aliuacha utukufu wake mbinguni akaja kwetu. Kwenye kitabu kile cha Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 mpaka wa 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Kwa hiyo alivaa utumwa wa wanadamu. Alipokuwa anabatizwa alivua utukufu mbinguni, kwa sababu isingewezekana Yesu abatizwe na utukufu wake alionao, kwa sababu ubatizo wa Yohana Mbatizaji ulikuwa ubatizo wa kiwango cha chini. Kwa hiyo alivikwa utumwa wa wanadamu, alivikwa wanadamu. Yesu Kristo alivikwa hali ya wanadamu wanyonge, alivikwa dhambi zao, alivikwa mawazo ya kijingajinga ya wanadamu na ya kipumbavu pia. Upumbavu wote na ujinga wote na ushenzi wote na ubaradhuli wote, Yesu alivikwa katika ule ubatizo. Kwa hiyo alipokuwa anabatizwa na Yohana Mbatizaji, alikuwa anavikwa fedheha, alikuwa anavikwa aibu. Unaona kwenye kitabu cha Isaya sura ya 25 mstari wa 8, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Kwa hiyo Yesu alivikwa aibu yetu. Ili aweze kuiondoa lazima aivae, na alipoivaa akawa anatembea nayo. Alikuwa anafanya huduma akiwa amevaa vazi la ufukara, vazi la umasikini, vazi la fedheha, vazi la aibu. Yesu alifanyishwa kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa ninachotaka uzingatie tunapotafakari mateso ya Yesu, nataka uone amechukua fedheha zako, amechukua aibu yako. Kwenye Isaya 61 mstari ule wa 6 anasema hivi: bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu, mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu, mstari wa 7 huo, mtapata maradufu.
Kwa hiyo kila mtu ambaye ameaibishwa lakini anamwamini Yesu, Mungu amemkusudia alipwe mara mbili. Alipwe nini? Furaha zake alipwe mara mbili, shangwe alipwe mara mbili, utajiri alipwe mara mbili, elimu yake alipwe mara mbili, ndoa yake alipwe mara mbili, watoto wake walipwe mara mbili. Anasema na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Yaani badala ya fedheha utafurahia kile ulichopewa na Mungu. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Je, katika taifa lako la Tanzania wewe unamiliki? Hapana. Kwa hiyo furaha imefichwa ndani ya msalaba wa Yesu, shangwe imefichwa ndani ya msalaba wa Yesu. Aibu na fedheha ambazo umezipitia, haijalishi ni aibu ya namna gani, kama hiyo aibu ilikuwa halali ama sio halali, chochote kile, hata kama ulikosea, hata kama ulikoseshwa, yote yale yanalipiwa katika msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone fursa hiyo. Kwa hiyo Yesu anaita msalaba ni ubatizo. Anabatiziwa nini? Anabatiziwa mauti. Yesu pale msalabani alivikwa uchawi na uganga, alivikwa uzinzi na uasherati, alivikwa mauti na kuzimu. Kwa hiyo nataka uone hivi vitu vitatu. Nilisoma huo mstari kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 11, ule mstari, ngoja nianzie mstari wa pili ili watu waelewe huu mstari umebeba nini. Kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 11 mstari wa pili mpaka nitasoma mpaka ule mstari wa 3 mpaka mstari wa 13. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. Yaani katika hali ya magunia ni ishara ya unyenyekevu na utii na kujuta. Hali wamevikwa magunia. Ehe, hao ndio ile mizeituni miwili na vile vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Ukitaka kujua hiyo mizeituni miwili na vinara viwili, nenda kwenye Zekaria sura ya 4. Na mtu akitaka kuwadhuru, moto hutoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Na mtu akitaka kuwadhuru, hivyo ndivyo mpasavyo kuuawa. Hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo. Hata watakapomaliza ushuhuda wao, yule mnyama atokaye katika kuzimu. Angalia Ufunuo 17 utamwona huyo mnyama. Ama na Ufunuo 13. Yule mnyama atokaye katika kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Huyo mnyama ni roho, kwa hiyo huwezi kumuona kwa macho haya. Ni roho ambayo inaenda inasambaa na kusambaza tabia zake kama flu, kama mafua. Na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho, Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Na watu wa hao jamaa na kabila na lugha na taifa wataitazama mizoga yao siku tatu unusu. Anasema wala hawaiachi mizoga yao kuwekwa kaburini. Nao wakao juu ya nchi watafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo tatu unusu, roho ya uhai itokayo kwa Mungu ikawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawaangukia watu waliowatazama. Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama. Na katika saa ile palikuwa na tetemeko kuu la nchi, na sehemu ya 10 ya mji ikaanguka. Wanadamu 7,000 wakauawa katika tetemeko lile, na waliosalia wakaingiwa na hofu, wakamtukuza Mungu wa mbingu. Kwa hao manabii wawili wa theolojia wanasema kwamba ni Musa na Elia, hao manabii wawili ambao walikuja kuleta unabii, lakini wakaacha kukiri ule unabii, wakaacha kukiri yale maneno ambayo Mungu amewaambia. Unaelewa, Mungu akikwambia wewe ni nabii, wewe ni nabii, ama wewe ni mchungaji, ama wewe ni mtume, ni wajibu wako kuweka sala. Unasema Mungu amesema mimi ni mtume kwa jina la Yesu, mimi ni nabii kwa jina la Yesu, mimi ni mwalimu kwa jina la Yesu. Lazima uendelee kukiri kile kitu ambacho Mungu amekuambia. Siku nyingine akikwambia wewe ni mfalme, endelea kusema mimi ni mfalme kwa jina la Yesu. Mungu Baba ameniambia mimi ni mfalme kwa jina la Yesu. Mungu Baba ameniambia. Utaendelea kukiri, kukiri, kukiri mpaka Mungu atakapokuletea neno lingine. Ndio wajibu wetu tunapokuwa katika mwili. Endelea kukiri. Ukiacha kukiri, shetani atakushinda. Ataona huyu mtu amekaa kimya, sijui kuna nini kimemtokea, na yeye ataleta maneno yake. Kwa sasa ninachotaka kusisitiza ni ule mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema, na mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho Sodoma na Misri, tena ni hapo Bwana wao waliposulubiwa. Bwana wao waliposulubiwa ni Goligota. Kwa hiyo Goligota kiroho panaitwa Sodoma na Misri, mahali pengine panaitwa fuvu la kichwa. Na nikasisitiza kwamba uchaguzi wa Mungu kupeleka msalaba kwenye eneo ambalo kiroho Ni Sodoma na Misri, manake ni uzinzi na uasherati. Misri ni uchawi na uganga. Alafu hapo hapo Yesu ndio alipofia. Ina maana kwamba damu ya Yesu imedhibiti mlango ambao shetani alikuwa anajivunia, Sodoma na Misri, ambayo ni madhabahu ya uganga na uchawi na uzinzi na uasherati. Kwa hiyo sasa kazi yetu sisi kubwa, nimesema, ni kuingia ndani, kuzama kwenye kutafakari hilo tambiko ambalo Mungu Baba ameliweka. Hilo ni tambiko la milele. Kwenye Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 anasema, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho wa milele, kwa roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa hiyo damu ya Yesu aliyoitoa kwa roho wa milele, Biblia inasema kwa roho ya milele, manake roho haina expiry date. Kwa hiyo roho ya Mungu Baba ndio inayoibeba ile damu hata sasa. Kwa hiyo damu ya Yesu ina nguvu sasa, haija expire kwa sababu imebebwa na roho. Roho ya Mungu imebeba ile damu toka alipowambwa miaka 2024 iliyopita, miaka 2024 iliyopita. Ukiangalia damu ile imebebwa kwenye viganja vya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi tunapoomba sasa kwa kuamini kwamba ile damu ipo kwa ajili yangu, ile damu ipo kwa ajili ya familia yangu, ile damu ipo kwa ajili ya uchumi wangu, ile damu ipo kwa ajili ya ndoa yangu, ile damu ipo kwa ajili ya elimu yangu, ile damu ipo kwa ajili ya ajira yangu, ile damu ipo kwa ajili ya wito wangu. Ile damu lazima uiangalie kama jibu la kila kitu unachokihitaji katika maisha yako. Ukienda kwenye waraka kwa Waebrania 10 ule mstari wa 19 na 20, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri, ujasiri unatokana na kuitumia damu mara kwa mara na kuikiri na kuithamini na kuiona kwamba ni hadhi, ndio silaha yako ya juu kabisa, damu. Anasema ndugu, tukiwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya iliyo hai ipitayo katika pazia, yaani mwili wake. Njia ile, njia, nataka uone msalaba wake uliwekwa kwenye njia ya Sodoma na Gomora na Misri pia. Lakini sasa ametuanzia njia mpya kwa damu yake. Damu aliyoimwaga wapi? Pale Golgotha, imedhibiti ule mlango wa mapepo na mizimu na majini na kila kitu. Lakini sasa nguvu ipo katika kutafakari, nguvu ipo katika kuamini. Lazima tuamini, lazima tuamini. Lakini kuamini kwetu lazima tutafakari kwa kina. Unafumba macho, unamtafakari Yesu akiwa msalabani, anatoa damu, jasho la damu, anatoa jasho la damu linatiririka, anatoa damu kwenye taji ya miiba aliyovikwa, anatoa damu kwenye mwili wake alipopigwa mijeledi, anatoa damu kwenye mkono wa kulia, anatoa damu kwenye mkono wa kushoto, anatoa damu miguuni, anatoa damu kwenye ubavu baada ya kupigwa mkuki. Nataka uiangalie hiyo damu kwa kutafakari sana, kutafakari. Atakayelitafakari neno atapata mema, atakayelitafakari neno atapata mema. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari. Kwa hiyo kutafakari ndiko kunakotakiwa. Kwa unapotafakari unasema kwa damu ya Yesu. Unaposema kwa damu ya Yesu, lakini huku ndani kuna damu iliyotoka kwa jasho, damu iliyotoka kwa taji ya miiba, damu iliyotoka mkono wa kulia, damu iliyotoka mkono wa kushoto, damu iliyotoka miguuni, damu iliyotoka bavuni. Hata mapepo yanajua huyu mtu anajua anachokisema. Kwa hiyo kutafakari ni kulizamisha lile neno liwe halisi ndani yako. Kutafakari ni kulizamisha, liingie kwenye mishipa yako ya damu, liingie kwenye ubongo, liingie kwenye macho, liingie kwenye masikio, liingie kwenye pua, liingie kwenye mfumo wako wote, liingie kwenye mifupa, liingie kila mahali. Kwa hiyo unaposema kwa jina la Yesu, lile pepo linatetemeka. Kwa sababu gani? Anayesema ana uhakika na anachokisema, anakikubali anachokisema, anakiamini anachokisema, amekishikilia anachokisema. Hiyo ndio umuhimu wa kutafakari, na ndio maana nakuingiza kwenye kina sana uelewe kwamba msalaba wa Yesu umebeba nini. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka 18. Hapa ni Abrahamu alipomtoa Isaka. Angalia Mungu alichokisema kwa Abrahamu. Angalia Mungu alichokisema kwa Abrahamu. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala kunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Watoto wako watamiliki mlango wa adui. Mlango wa adui kwetu ilikuwa ni nini? Sodoma na Misri. Sodoma na Misri ndio mlango wa adui yetu. Adui yetu alikuwa anapitia Sodoma na Misri. Akipita kwenye lango la Sodoma, Anakuja na uzinzi na uasherati wa hali ya juu. Ndio maana tunaona mambo ya ushoga. Ushoga ni kwamba haya mapepo yanapita kwenye madhabahu ya uzinzi na uasherati, Sodoma na Misri. Kwa hiyo Mungu Baba anasema tutaumiliki mlango wa adui, na Yesu msalaba wake uliwekwa kwenye mlango wa adui shetani. Pale Golgotha ni kwenye mlango wa adui shetani. Msalaba wa Yesu uliwekwa hapo. Mstari wa 18, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia, watu wote wa ulimwengu huu watajibarikia, watatumia fursa hiyo, watatumia ufunuo huo. Haleluya, haleluya. Hapa ni Abraham alimtoa mtoto wake, Mungu akaapa kwa nafsi yake. Sasa fikiria kama Ibrahim alikuwa anamtoa Isaka, Mungu akaapa. Je, mahali ambapo Yesu amejitoa kwa ridhaa yake kwamba Baba, nataka hawa watu wabarikiwe, unategemea Mungu atafanyaje? Ndio maana Mungu amekaa kimya. Kwenye kumtoa sadaka Isaka, Mungu alitamka maneno mengi sana. Kwenye kujitoa uhai wake Yesu, mpaka leo Mungu Baba hajaongea. Mpaka leo toka Yesu ametolewa msalabani, Mungu Baba yuko kimya kimya kabisa, haongei. Kwa nini? Kwa sababu jambo ambalo Yesu amelifanya ni la kushtua, ni jambo kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 mpaka mstari wa 54. Anasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Akaitoa roho yake, akaitoa, sio wakamtoa, akaitoa yeye mwenyewe, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, lililokuwa linazuia watu wengine wasiende patakatifu. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hapa hatumuoni Mungu Baba akiongea. Kwa nini Mungu Baba mpaka leo amekaa kimya? Wakati wa Ibrahimu aliongea, kwa nini wakati wa Yesu asiongee? Kwa nini Mungu Baba Mwenyezi hajaongea? Unafikiri kwa nini? Kwa sababu hii hapa. Kwa kitabu cha Mathayo ile sura ya 3 mstari wa 13. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 17. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kuna mahali pengine anasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo Yesu alitamka matamshi, yale matamshi aliyoyatamka ni fursa kwako kuyatumia. Na yeye mwenyewe akaenda msalabani. Baada ya kuyasema yote aliyoyasema, akaenda msalabani. Alipoenda msalabani, manake yote aliyoyasema sasa ni rasmi, yameshagongwa muhuri na Roho Mtakatifu kwamba yanaweza yakatumiwa na yana sababu zozote ya kuweza kutumiwa. Kwa hiyo nataka uone hilo jambo katika majira kama haya. Mungu ameongea ahadi zipi ambazo wewe ungetamani kuziona? Kwa kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Ngoja nisome mstari wa 19 na 20 ndio ujue. Anasema hivi, maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yani mimi na Silwano na Timoteo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye, yani Yesu, ni ndio. Kwa hiyo Yesu ni ndio ya Mungu. Yesu ni ndio ya Mungu. Anasema maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye, katika yeye nani? Katika Yesu. Ahadi zote za Mungu zilizopo katika Yesu ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini. Amini manake na iwe, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Kwa hiyo Mungu anataka kutukuzwa kupitia sisi tunaomwamini Yesu. Lengo lake ni hilo, na Mungu anafanya kwa msisitizo. Yesu amekufa msalabani kwa msisitizo. Kwa hiyo nataka uone kwamba tunapotafakari hivi, mimi natamani watu wote waweze kufanya kitendo cha imani, waweze kufanya kitendo cha imani. Kitendo cha imani ambacho nataka nikupe ukifanye, hebu tafuta chupa moja ya fruto Natafuta chupa moja ya maji, tafuta chupa moja ya fruto, natafuta chupa moja ya maji. Kwa mistari ipi ya Biblia? Kwa mistari hii hapa, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 6. Narudia tena, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 6. Anasema hivi: kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa hiyo ulimwengu tunaushinda kwa imani yetu. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyu yani Yesu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Ndio maana nimekwambia tafuta fruto chupa moja na maji chupa moja. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Maji manake nini? Ubatizo. Damu manake nini? Msalaba. Ubatizo wa Yohana na ubatizo wa msalaba. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Anaweka kwa msisitizo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Maji alitambulishwa kwa ubatizo wa Yohana. Alipobatizwa tu sauti ikatoka mbinguni, huyu ni mwanangu. Na alipowambwa msalabani tunamuona kabisa ya kwamba huyu kweli ndiyo Kristo. Kwa hiyo anasema huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Sasa utakuwa na hizo chupa mbili, chupa ya maji ya fruto, chupa ya fruto upande moja na chupa ya maji upande mmoja. Halafu utasoma hii mistari niliyokupa hii, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3 mpaka wa 6. Utakuwa unasoma huku umeshika hizo chupa. Unasema mimi naamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, naamini kwamba Yesu alikuja kwa maji na damu. Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Utakuwa unatikisa, utakuwa unatikisa, utakuwa unatikisa, utakuwa unatikisa huku unaomba, unatikisa, unatikisa, unamwambia Bwana Yesu, ninatikisa mbingu zangu, ninatikisa mbingu zangu, ninatikisa nchi yangu ya Tanzania, ninatikisa nchi yangu ya Tanzania, ninatikisa bahari na maziwa yote ya maji yaliyoko Tanzania na mito yote na mabwawa yote. Ninatikisa nchi kavu ya Tanzania, ninatikisa na watu wote wa Tanzania katika jina Yesu, katika jina Yesu. Sasa utakuwa unatikisa kwa mistari ipi? Nakupa Hagai sura ya 2. Nakupa kitendo cha imani, maanake nikiwaacha tu hivi hivi mtampoteza vitu vingi sana hapa duniani. Mtatikisa, maelekezo mengine nitawapa siku zinazokuja. Utatikisa tu, utakaa nazo hizo chupa. Utatikisa, utakaa nazo tu hizo chupa. Hagai sura ya 2 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 9. Anasema hivi: kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu. Ni Mungu huyo anasema, na hii nchi atatikisa, na nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa kanisa hili utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Utukufu wa mwisho wa taifa hili utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo utakuwa unatikisa hizo chupa zake, utasema umeshika chupa ya maji na chupa ya damu, chupa ya fruto na chupa ya maji. Utakuwa unatikisa, unasema Bwana Yesu, wewe ulikuja kwa maji na damu, ninatikisa mbingu zangu, natikisa mbingu zangu zinazoshikilia uchumi wangu, natikisa mbingu zangu zinazoshikilia uchumi wangu, natikisa mbingu zangu zinazoshikilia elimu yangu, natikisa mbingu zangu zinazoshikilia ajira yangu, natikisa mbingu zangu zinazoshikilia promotion yangu, natikisa mbingu zangu zinazoshikilia ndoa yangu, natikisa mbingu zangu. Na hivyo utakuja kwenye nchi, maana kuna vitu vitano pale. Maana Bwana wa majeshi anasema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitatikisa hizo mbingu. Mbingu ni moja, na hii nchi, nchi pale inamaanisha taifa, a nation. Taifa ni mbili, na bahari. Bahari manake water bodies. Kwa hiyo Tanzania unakuta kwamba tuna bahari ya Hindi, watu wanapeleka uchawi huko, wanakuloga, wanaandika jina lako, wanalifunga kwenye jiwe, wanalitupa baharini. Wengine wanatupa kwenye ziwa, maziwa, ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa. Wengine wanaweka kwenye maziwa yaliyoko ndani ya nchi na mabwawa, na wengine wana bahari na nchi kavu. Nchi kavu manake ardhi.
Nami nitatikisa mataifa, mataifa manake watu wote. Kwa hiyo vitu vitano utafanya hayo maombi, nakupa tu hiyo kukurahisishia mambo yako. Kwa hiyo utatikisa kama ni uchumi, utatikisa kama ni mtaji, utatikisa kama ni hasara, utatikisa kama ni madeni. Wewe fanya tu hayo maombi huku unatikisa hivyo vitu viwili. Nimekupa hiyo sayansi ya teknolojia, manake vitu vingine ni vigumu sana kwa watu kuwaeleza, na sitaendelea zaidi ya hapo. Naomba tu nikueleze, sitaendelea zaidi ya hapo, lakini naomba tutaelezana kwa siri sana baadaye. Kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 6, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, na utanijulisha hekima kwa siri. Utanijulisha hekima kwa siri. Hicho ninachokufundisha hicho ni hekima, ni maarifa ya Mungu, kwamba hata Mungu mwenyewe anasema atatikisa mbingu. Kwa sababu gani? Ngoja nikufafanulie kidogo, na nitaendelea kipindi kinachokuja. Kwa sababu gani Mungu anatikisa? Na nakueleza sasa huu msalaba wa Yesu uutumieje sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vinashikiliwa na mifumo. Dhambi ilipoingia kwa njia ya Adam, vitu vyote vikafa. Kifo manake nini? Kifo ni kuwa katika hali ya kuto kucooperate, hali ya kuto kutii. Kwa mfano Adam kama asingefanya dhambi, angeweza kuiambia miti, miti hebu lalieni upande mmoja, miti ingelala. Miti lalieni upande wa pili, miti ingelala. Adam kama asingefanya dhambi, angeweza kuiambia almasi, almasi hebu toka chini kabisa huko, njoo mpaka hapa juu. Almasi zingekuja juu. Unaona? Lakini sasa dhambi ikaifanya ardhi. Mungu Baba anasema, Mungu akasema ardhi imelaaniwa. Manake ardhi sasa haitakutii, haitakuwa na mahusiano na wewe, haitakusaidia ardhi. Kwa hiyo ndio Mungu alichokifanya. Kwa sasa ninapozungumza kwa habari ya maji na nani, nataka uzame ndani sana uangalie. Sasa sio lazima nikueleze nini ambacho Mungu amenifanyia mimi kwa kufanya hivyo. Mimi nakupa tu kwa msaada, najua watu wengine hawatakupa kitu kama hicho. Kwa hiyo nakupa hiyo, nenda kajaribu. Nenda kajaribu. Katika majira haya ya Kwaresma. Tena kama utashindwa, ile Ijumaa Kuu itakuwa tarehe 29 na tarehe 30 na tarehe 31 ndio siku ya Pasaka. Wewe tikisa, tikisa ajira yako, tikisa elimu yako, tikisa scholarship, tikisa nini, tikisa nini, tikisa, tikisa, tikisa. Afu vile vitu ambavyo utavitikisa nitakufafanulia kwenye kipindi kinachokuja. Tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye Bwana umetupa katika majira haya. Mimi pamoja na mwenzangu tunapoendelea kutafakari na kukushukuru sana kwa ajili ya tendo kubwa la Yesu Kristo ambalo Bwana umetupa katika majira haya. Ninaomba watu wako Bwana uwaongoze katika mafanikio, uwaongoze katika nguvu, uwaongoze katika uwezo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba uwasaidie watoto wako katika majira haya. Mwaka huu 2024 naomba uwe mwaka wa kubarikiwa, uwe mwaka wa kuinuliwa. Ninaomba Bwana uwasaidie watoto wako wote hawa, uwaongoze katika kweli yote. Baba, yote haya ninayowafafanulia, ninaomba uwasaidie na kuwafundisha hata kwa njia ya ndoto na kwa njia ya maono na kwa njia ya kusoma Biblia wao wenyewe. Utukufu wako Bwana ukae nasi sote katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, majina yangu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo, na simu zangu kama unataka ushauri na labda unataka kutuma sadaka kwa ajili ya huduma hii, ninaomba utumie namba 0768 211 785, 0768 211 785, 0692 893 294, 0692 893 294. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.